Asante, asante. Asante, asante, asante. Watu wetu hamjambo. Wandu wefwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe swa. Mulembe te. Muli balamu. Sisi tunawashukuru sana kwa sababu tunaambiwa kwamba wengine mlikuja hapa asubuhi, mumekuwa mnapigana na polisi tangu asubuhi mpaka saa hii. Polisi watukome wasitukome? Watukome wasitukome? Taifa la Kenya ni demokrasia. Tunaongozwa by the rule of law. Kama rais ako serious, anasema kwamba Kenya itoke third world ende first world, he must get the basics right. Na ile ya kwanza ni kuhakikisha kwamba vyombo vya dola vinawabeba wananchi wa Kenya kwa heshima, sio kukimbiza wananchi hapa nao ndio wanatoa ushuru ambao wanawalipa mishahara. Watu wetu wa Malava, mimi sitasema mambo mengi, maana mengi tumeongea kwa kampeni. Na kwa sasa nyinyi mnaelewa ya kwamba hii kura ya Malava sio kura ya kuleta maji, sio kura ya kuaruza barabara na magreda nimeona hii, sio kura ya kudanganya watu na mambo ya kazi. Kura ya Malava ya tarehe 27 wiki ijayo ni kura ya kukomboa heshima ya Mluhya, ni kura ya kujikomboa. Mimi nimekuwa natembea huku nikisema kwamba sisi kama jamii namba 2 kwa idadi ya watu, wakati masuala ya nje yanajadiliwa, Mluhya yuko pale. Iko majamaa wawili wameenda kule, wamepeleka tumbo zao huko, wakikula wanasema Waluhya wamekula. Na sisi tumeongea na wenzetu, tumeona wako hapa, Mheshimiwa Kalonzo yuko, Mheshimiwa Matiang'i yuko, Mheshimiwa Riggy G tuko na yeye pamoja, na tumekubaliana kwamba jamii ya Mluhya imeanza kuongea kwa sauti moja kwa masuala ya siasa. Sisi tumesema uongo ama tumesema ukweli? Tutapiga kura pamoja. Maana tusipopiga kura pamoja, hata hii urais ambayo tunatafuta, hao wenzetu watasema Western ni mahali ya kila mtu kwenda kujitafutia, wenyewe watakuja tukitafutia, sisi tutakuwa kama jamaa la ndio bure na kabisa. Tuko pamoja watu wetu. Ile heshima ambayo hatufanyii, madharau ambayo wanatuletea, yule mtu ambaye anaongoza campaign za Ndakwa ni mtu anatoka kaunti jirani. Hawezi amini Mluhya kwamba atakujisimamia. Na sisi tumesema wakati huu sisi tunapigia kura mtu ambaye tunataka, yule mtu ambaye ameshikwa mkono na mtu kutoka nje, huyo hatakuwa kiongozi wetu, huyo atakuwa ni mradi, akichaguliwa atakuwa anafanya kazi kwa watu kule nje, ndio? Tuko pamoja watu wetu. Hii umaskini ambayo tuko nayo watu wetu wa Luhya imetuletea aibu. Tunaandikwa kazi kama watchman, tunaandika kazi kama mamaid, wakati kuna kuchimba kaburi ni kazi yetu, kuchanja kuni kule kwa matanga, kubeba maji kwa matanga imekuwa ni kazi ya Mluhya. Hizo kazi sio mbaya, lakini wacha tugawane pia watu wengine wafanyie kwa namna gani? Pia sisi tufunge tai ama namna gani? Na ile mgao wa kitaifa tukipiga kura vizuri, we are going to get that by right. Hatutakuwa tunaletewa maendeleo wakati mtu amekufa. Maendeleo itakuja na itakuwa inakuja kwa sababu tunatoa ushuru. Sisi ni Wakenya na we have got the right to get development. Ama namna gani? Ninyi Wakabrasi, ninyi mnajua katika historia ya Mluhya, kama kuna jamii imepewa jukumu zito kama ile ya Yesu Kristo, yule mtu anatakana kujisacrifice kuokoa jamii ya Mluhya kwa sasa ni Mkabras. Vile mtafanya tarehe 27, mtakuwa mnaongea kwa niaba ya milango 18 ya Waluhya, ya kwamba Waluhya hawatapata amri kutoka mahali pengine. Mipango yetu kama jamii tutakuwa tunapangia hapa kwetu. Wakabras, muko na jukumu siku hiyo, kila mtu aamuke aende apige kura, na nyinyi vijana mnapiga kura na mnachunga kura, si ndio? Mimi nimesema tarehe 27 nitakuwa nimevaa magwanda maalum kuangalia kwamba hakuna ujinga inaletwa pande hii. Wala ambao wanafikiri wataiba kura yetu watajua hawajui, watajua kwa nini kuku haisusu, si ndio? Hakuna kukubali kura yetu ipotee, kura yetu yote itafanya nini? Vijana, piga kura usiende nyumbani, piga kura usiende nyumbani, si ndio? Na sisi tumesema kwamba hamtumchukii rais wa Kenya, yeye ni president, yeye ni Mkenya.
Lakini ile tabu ambayo tuko nayo ni kwamba tulipatia majukumu ambayo inazidi uwezo wake. Taifa la Kenya linaendeshwa kama mkokoteni ambayo iko kwa mteremko, hakuna break, inaweza kwenda mahali popote. Na ndiposa tumesema rais wetu aende term moja, si ndio? Kwa hivyo nikisema harambee, sema one term mpaka State House isikie. Wale watu ambao kule nyuma kama nyinyi watu wanataka kuona saa hii. Harambee! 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 Hii kikundi yetu ni kwa kuokoa Kenya na pia ni kuokoa rais kutokana na majukumu ambayo yamemshinda. Sisi tunapenda kila mtu, si ndio? Sasa mimi nataka tufanye hivi, watu yangu. Nataka tufunge, tupige tawe moja ya nguvu mpaka jamaa wasikie kwamba Kakamega imekataa ujinga, Malava imekataa ujinga, si ndio? Nataka watu wafunge pale kule kwa barabara kule chini, funga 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 funga. Funga funga hivi funga. Nikisema kitu mnakata, yaani na uniform pa pa pa, tunaelewana? Haya, funga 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 funga. Umaskini, mapendeleo, ukabila, UDA, UDA, Ndakwa, Ndakwa, wizi wa kura, wizi wa kura. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, sasa tunataka, iko rafiki yetu mmoja anataka.